Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wanavyoniwazia mema. Wanataka kabla sijafikia kwenye hatua ya utu uzima niwe nimejua mambo mengi. Yaani niwe nafanya vitu vingi vingi, kwa mfano kurekodi watu, kupiga mziki, kushuti, kuedit, kushona, vyote hivyo natamani mimi nishangaze. Kabla ya hapo naomba nisome Mithali 22 mstari wa 6, nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa sababu ni baba na mama wanavyonilea mimi, wanataka kabla sijafikia kwenye hatua ya utu uzima niwe nimejua mambo mengi, yani hata nikifikia kwenye hatua kwenye utu uzima niwe najitegemea, yani simtegemee mtu, yani nafanya mambo mengi mwenyewe au mambo mengine nashangaza. Pia naomba nisome Mithali 10 mstari wa kwanza, anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mimi natamani nisiwe mzigo wa mama wala mzigo wa baba. Natamani niwe mtoto mwenye hekima na busara mbele za wazazi wangu, mbele za watu na mbele za Mungu. Kwa sababu nikiwa na tabia njema, hata watoto wengine watajifunza kupitia mimi. Na nikifungulia moyo hizi ibada, nitaweza kuwa na mambo mengi kushangaza, na yani nitakiwa niandae moyo wangu kupokea chochote. Aidha nikikemewa niwe najua hapa ni kweli nilikosea. Sio kwamba naanza kulalamika, niwe najua kwamba mimi ndo niliyekosea. Pia naomba nisome Mithali 16 mstari wa kwanza. Anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni mimi hapo kuzifungulia yani niwe natamani kukemewa, natamani kuonywa, yani navyoonywa nisichukie, yanavyokemewa nisichukie, kwa sababu ya hizi ibada zinavyoendelea kutufundisha na zinavyoendelea kutuonya. Wanatamani mimi nisipoteze muda kwa chochote. Yaani muda wa kazi niwe nafanya kazi, muda wa maombi niwepo kwenye maombi, muda wa ibada niwepo kwenye ibada, ili niendelee kujitengeneza, niendelee kutokeza kwenye njia ya mtu wa ajabu. Kwa sababu nilivyokuwepo Arusha, namshukuru Mungu kwa ajili ya mlezi aliyekuwa analea kule Arusha. Alihubiri kitu, alisema maandiko yasomeke kwenye maisha yako, sio uwe unahubiri wengine. Maandiko yanasomeka kwenye maisha yangu. Kwa mfano kama ni kuwa na tabia njema lisomeke kwenye maisha yangu, kama ni kuwa mtu ambaye nashangaza lisomeke kwenye maisha yangu, hata kwenye kazi za ustadi na ubunifu isomeke kwenye maisha yangu. Hicho namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu ambao wanaendelea kunilea. Sasa hata nilivyoenda Arusha, sasa namshukuru Mungu sana. Hata makundi niliyokuwa nayo sio yani walisema kwamba kesho uje na hiki, kesho uje na hiki. Naona kwamba mimi hata wakinipa 200 sawa, siponipa sawa. Na uzuri chakula kipo shuleni. Kwa hiyo hata siteseki kwamba anasema kwamba yani leo hajanipa hela, leo hajafanya hiki, leo hajafanya hiki. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Yaani sijui nisemaje, namshukuru Mungu sana. Mtoto wa simba ni simba. Na natarajia kuwa simba kama wazazi wangu walivyo. Na 2022 nitatenda makuu. Amen.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Yeah.
Rohoni nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ni salama maisha, ndiye mwamba ni salama maisha, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu Chochote ndiye mwamba,
Ndiye mwamba.
Yote chini ya kisha